Ahlan wa sahlan wa marhaba, kipenzi lazizi muhisani maridhia, mtazamaji wa Ayoma Media popote pale ulipo, idhihiri kwako idhihiri kwangu, nina furaha kuzungumza nawe kutokea Chang'ombe, Temeke, Dar es Salaam. Ni hapa kwenye dimba kubwa na bora zaidi Afrika Mashariki na Kati, tunapaita Lupaso. Hapa ni Benjamin Mkapa Stadium, sehemu ambapo leo kwenye zile show za CAF, burudani za kimataifa zinakwenda kuendelea hii leo Aprili 30 mwaka 2023, siku ya mwisho kabisa ya mwezi wa 4. Show za mwisho wa mwezi zinakwenda kuwakutanisha mafahari wawili kutoka katika mataifa mawili tofauti. Kutoka taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Dar es Salaam Young Africans, mabingwa wa kihistoria wa ligi ya kandanda ya nchi hii, mabingwa tetezi wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, lakini ndio vinara wa ligi msimu huu. Wanaongozwa na Profesa Mohamed Nasreddine Nabi. Leo wanaingia vitani kuitafuta tiketi ya kwenda kwenye hatua ya nusu fainali. Burudani ya mwisho wa mwezi hapa itakwenda kwa wananchi kwa jinsi gani wanaitamani hatua ya nusu fainali ambayo kwa muda mrefu wamekuwa wakiitafuta wao pamoja na ndugu zao wote wa soka la taifa hili. Ni wao ambao wamesalia kwenye michuano mpaka wakati huu. Leo ni kombe la shirikisho barani Afrika. Wakilishi wa taifa hili ni Yanga Afrika ambao wanaingia vitani dhidi ya Rivers United kutokea pale nchini Nigeria. Utakumbuka mchezo wa awali Yanga Afrika walimbubuja Rivers United magoli 2-0, 2 kwa yai, 2-0 kutokea pale Uyo nchini Nigeria. Leo wanaingia kula mchele, kula biriani, kula ubwabwa, lakini haitoshi kupambana zaidi kuitafuta tiketi ya kwenda katika hatua ya nusu fainali. Huu ni mchezo wa mkondo wa pili kwenye ile hatua ya robo fainali kutafuta nafasi ya kwenda kwenye hatua ya nusu fainali na pengine baada ya hapo kuitafuta fainali. Wananchi wanaambia kwamba hawana jambo lolote wanaloliwaza msimu huu kama si nusu fainali na kuelekea kutafuta ubingwa wa kombe la shirikisho la Afrika. Leo wanaingia hapa vitani wakiwa na kinara wa mabao wa kombe la shirikisho barani Afrika pamoja na ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, Fiston Kalala Mayele, ambaye hapana shaka Rivers United baada ya mchezo uliopita watakuwa wakilala wakiamka wanaliota zaidi jina la mwamba huyu kutokea pale nchini Kongo ambaye aliwalaza na viatu magoli mawili ya kwake akipokea assist kutoka kwa kunyumba kakaangu mimi Nondo Bakali Mwamnyeto, ambaye yeye alisababisha wananchi kuibuka na furaha zaidi kutokea pale nchini Nigeria. Benjamin Mkapa leo itakuwa katika hali ya namna gani? Haijaisha mpaka iwe mwisho. Tunaweza tukisema ni safari ambayo wananchi wanaweza kula ubwabwa na biriani, lakini hapana. Yaliwakuta watu hapa kutokea kwa Jwaneng Galaxy wakishinda magoli mawili ugenini kule Botswana, wakaja hapa wakaongeza goli moja, lakini baadaye Jwaneng Galaxy wakaja na moto wa hali ya juu wakashinda magoli 3-1 na kuwaondosha wekundu wa Msimbazi Simba. Linaweza likawa somo kwa kikosi cha Profesa Mohamed Nasreddine Nabi ambaye leo anaingiza tena jeshi lake vitani kuitafuta rekodi nyingine ya miaka dahari ya kutafuta hatua ya nusu fainali. Yanga Afrika iliyo chini ya Rais Engineer Hersi Ali Saidi wanatamani kuitafuta nafasi hiyo ya kuwapa furaha wananchi kutokea hapa Benjamin Mkapa. Itakuwa kwa namna gani? Tunasubiri majira ya saa 6. Wakati huu unavyozungumza nawe, hivi ndivyo hali ilivyo Benjamin Mkapa. Mageti bado hayajafunguliwa, lakini wananchi wanaendelea kujongea jongea kuona ni namna gani ambavyo wanakuja kwa ajili ya kuishuhudia burudani hii ambayo inataraji kuanza majira ya saa 1 za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Je, wananchi wanayotarajia kabla ya mchezo ndio watakayokutana nayo ama watakayoondoka nayo baada ya mchezo, baada ya zile dakika 90 ambazo zitaamua yupi ambaye atakuwa na furaha zaidi baada ya kile ambacho kimetokea hapa Benjamin Mkapa. Wanachohitaji zaidi wananchi Yanga Afrika ni sare ama ushindi wa aina yoyote ile ambayo inaweza kuwavusha kuelekea kwenye hatua ya nusu fainali. Watanzania wote tunaamini wananchi wana mguu mmoja mbele na pengine kama si mwingine wa pili ambao tayari umekwisha kuanza kunyanyuka kuingia kwenye kizingiti cha nusu fainali. Lakini hiyo haitoshi, tunasubiri dakika 90 ndizo ambazo zitaamua, je, wanakwenda kweli kwa uthibitisho kutokea hapa nyumbani Lupaso Benjamin Mkapa ama la? Ndugu zetu wa Nigeria watakuja kufanya lolote hapa Tanzania, lakini sisi tuna imani, tunaamini wananchi wanayo nafasi ya kwenda katika hatua ya nusu fainali. Hii ni Ayoma TV. Unaendelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini shukrani kwa wewe ambaye unatufuatilia zaidi kupitia YouTube channel yetu ya Ayoma Media, Ambayo tuko pamoja nawe popote pale ulipo na wakati wote tunaendelea kuwa sambamba. Lakini kama ndo kwanza tunaungana kwa mara ya kwanza, basi hakikisha tu kwamba usahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe miongoni mwa wale wa kwanza ambao wanajipatia taarifa zetu pindi tu ambapo tunazisogeza kiganjani mwako, kwa sababu kila lile ambalo linatokea kwa wakati husika basi linakufikia popote pale kiganjani mwako. Lakini wewe unatufuatilia kupitia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, usahau kwamba tunapatikana kama Ayoma TV. Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Nixon Bon. Tunasubiri burudani za CAF kuanzia saa 1 mpaka pale ambapo dakika 90 zitakapotamatika kutuonyesha je, ni sisi Tanzania tunaowakilishwa na Dar es Salaam Young Africans au ni wa Nigeria wanaowakilishwa na Rivers United watakaopata nafasi ya kwenda katika hatua ya nusu finali. Lakini sisi tuko mkono mmoja juu kuhakikisha tunaamini kwamba lolote linaweza kutokea. Karibu sana Benjamin Mkapa. Naanza kukuhabarisha namna hiyo. Salia nasi mpaka pale ambapo dakika 90 zitakapokwenda kutamatika. Assalamu alaikum. Hii ni Ayoma TV. Unaendelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini shukrani kwa wewe ambaye unatufuatilia zaidi kupitia YouTube channel yetu ya Ayoma Media ambayo tuko pamoja nawe popote pale ulipo na wakati wote tunaendelea kuwa sambamba. Lakini kama ndo kwanza tunaungana kwa mara ya kwanza, basi hakikisha tu kwamba usahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe miongoni mwa wale wa kwanza ambao wanajipatia taarifa zetu pindi tu ambapo tunazisogeza kiganjani mwako, kwa sababu kila lile ambalo linatokea kwa wakati husika basi linakufikia popote pale kiganjani mwako. Lakini wewe unatufuatilia kupitia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, usahau kwamba tunapatikana kama Ayoma TV. Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Nixon Bon. Tunasubiri burudani za CAF kuanzia saa 1 mpaka pale ambapo dakika 90 zitakapotamatika kutuonyesha je, ni sisi Tanzania tunaowakilishwa na Dar es Salaam Young Africans au ni wa Nigeria wanaowakilishwa na Rivers United watakaopata nafasi ya kwenda katika hatua ya nusu finali. Lakini sisi tuko mkono mmoja juu kuhakikisha tunaamini kwamba lolote linaweza kutokea. Karibu sana Benjamin Mkapa. Naanza kukuhabarisha namna hiyo. Salia nasi mpaka pale ambapo dakika 90 zitakapokwenda kutamatika. Assalamu alaikum.